Sasa tunakwenda kupokea madarasa, tupige vigelegele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri imepokea jumla ya bilioni 1.0 kutoka serikali kuu nje ya ukomo wa bajeti kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 51 katika shule zetu za sekondari, ikiwa ni maandalizi kuwapokea watoto wa kidato cha kwanza 2023. Jumla ya wanafunzi 4783, wavulana wakiwa 2231 na wasichana 2552 walifanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi, ambapo wanafunzi 4186 sawa na asilimia 88 wamefaulu mtihani na wote watapata nafasi ya kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2023 kutokana na uwepo wa vyumba 53 vya madarasa ambavyo ujenzi wake umekamilika.
Madarasa hayo 51 mlionikabidhi nimeyapokea rasmi yakiwa ni madarasa yaliyokamilika kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wetu waliofaulu ndani ya manispaa hii ya Mpanda. Wanafunzi wetu wameshafaulu kuingia kidato cha kwanza Januari 2023. Tumejipanga namna gani? Nataka niwahakikishie kama taarifa zilivyotolewa hapa zikiwakilishwa na taarifa ya manispaa kwamba tunavyo vyumba vya kutosha vya kuwapokea wanafunzi wote ambao ni 14,904. Wanafunzi hao wanahitaji vyumba 299 kwa maana ya uwiano wa chumba kimoja kwa wanafunzi 50. Lakini mpaka sasa ninapozungumza hapa, mkoa mzima tuna vyumba 355 na kwa maana hiyo tuna vyumba vya ziada vyumba 56. Na hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alifanya maandalizi kwamba hata wakifaulu wanafunzi wote waliofanya mitihani wale wanafunzi 17,789, maana yake ni kwamba vyumba hivi wangefaulu wote kwa 100%, vyumba vilikuwa tayari vinawasubiri, vyumba 355. Na nitumie pia mamlaka niliyopewa na Mheshimiwa Rais kusimamia mkoa wa Katavi kuwataka wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la saba na kuchaguliwa na kupangiwa shule mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi, niwatake kwamba itakapofika tarehe 9 Januari 2023 tunamtaka kila mwanafunzi afike shule aliyopangiwa aweze kuanza masomo yake bila kuchelewa. Tarehe 9 ya Januari 2023 shule zinapofunguliwa ni siku ya kuanza masomo na sio siku ya kuhangaika kwenda kutafuta uniform na madaftari au kwenye shule mwalimu mkuu kuhangaika namna ya kupanga viti na meza, kufyeka, kusafisha shule. Kama kazi hizo zinapaswa kufanyika ni wakati huu likizo ikiwa inaendelea. Niwatake wakurugenzi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaripoti tarehe 9 na kuanza masomo yao. Na kama tutaona huko kwenye maeneo kuna mtu anayekaidi, usisubiri maelekezo ya ziada. Maelekezo nayatoa hapa leo. Kama kuna atakayekaidi kumpeleka mtoto wake shuleni, anzeni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu Mheshimiwa Rais hahitaji wanafunzi wachelewe kuanza masomo yao.
Haya madarasa ndiyo yaona hapa kwetu Nsemulwa, ni Tanzania yote. Kama Tanzania yote ndio yamefanyika, jamani, kila mmoja popote alipo amuombee Mheshimiwa Rais afanye mambo zaidi na zaidi. Mimi nachoamini amejitahidi, mama wa watu, na mama tunakuombea siku zote. Sisi kama wazazi tutahakikisha kila kona, kila upande tunasukuma watoto waende shule sasa, kwa sababu elimu sasa iko wazi.
Tutashirikiana na rais wetu bega kwa bega mpaka tuhakikishe watoto wote wameingia darasani. Tunakushukuru sana mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uendelee kupiga kazi hivyo hivyo Mama Samia.